Ndugu waandishi wa habari, kwanza asanteni sana kwa mwitikio wenu mkubwa. Niwashukuru sana kwa kufika hapa, lakini pia niwashukuru hata wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kuna sababu zilizowapelekea wao kushindwa kufika hapa. Nimewaita hapa kwa dhumuni kubwa la kutaka kuzungumza na nyinyi, maana nyinyi ndio rahisi kuzifikisha habari kwa urahisi zaidi. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwamba tangu Mr. Pimbi nimeanza mpaka nimefika hapa, nikisema hakuna mchango wenu nitakuwa naweza nikapata laana ikanibeba mgongoni vibaya. Kwa hiyo asanteni sana kwa support yenu. Wengine hatuwezi kuwasiliana, lakini naona support yenu. Lengo la kuwaiteni hapa, mimi nilishikiliwa na kituo cha polisi, nilikamatwa nikipewa mashtaka mazito kwamba nimechafua mtu, nimechafua brand yake, nimechafua kampuni yake, nimechafua na familia yake. Ndio kesi inayonikabili na haijaisha. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati napewa mashtaka yote hayo, muhusika wa mashtaka, yani mshtaki, hakuwepo na hakutaka kuja, wakidai kwamba ana mwakilishi wake. Sasa sisi watu wengine tuko smart sana kichwani, tuko very smart sana kichwani. Mimi nikasema siwezi kuendelea na kesi ambayo mshtaki simuoni. Nahitaji kumuona aliyefungua kesi dhidi yangu, anayesema mimi nachafua brand yake, mimi namchafua yeye, nachafua kampuni yake, lakini anayesema kwamba mimi nachafua na familia yake, nahitaji kumuona hapa. Afande akapata kigugumizi pamoja na mwanasheria wake. Oh, tuzungumze, we ukae kimya tu mambo yaishe. Mimi siwezi kukaa kimya. Nikae kimya, yani unifunge mdomo. Kuna maisha ya kufungana mdomo siku hizi. Umfunge mtu asiongee. Wewe umekwisha shtaki, it's okay. Na muhitaji aliyeshtaki aje tukae sasa mimi na yeye face to face. Alafu tuone nani atakayeshinda vita hii. Wakapata kigugumizi. Wakawa wanatuma baadhi ya watu kwa watu wangu wa karibu, familia yangu, kwamba mwambieni kijana wenu kwa vita na kwa uwezo mkubwa, yani yeye aliyokuwa nao, kwamba atanipoteza. Sio kunipoteza tu kwa kufifiza brand ya Mr. Pimbi, atanipoteza mpaka uhai wangu. Kwa hiyo mwambieni kama hataki hayo, kama hataki aende akanyesegelea asahaulike. Mwambieni sisi tuko radhi tukae naye chini tuzungumze, afunge mdomo wake. Mimi nikagoma. Mwanasheria wangu akaniambia, Pimbi, sikiliza, hebu tuyamalize haya. Nikamwambia tuyamalize kwa lipi? Mimi sioni kosa langu. Na kwa nini anayenishtaki anakimbia hataki kuja? Yeye anajiamini sameshtaki. Kwa nini anakimbia hataki kuja? Kwa hiyo nikawaambia mimi niko tayari twende mahakamani. Kama nyinyi mnajiamini, mimi niko tayari twende mahakamani. Bangi haiwezi kunisumbua mimi. Yaani mimi nisumbuliwe na mvuta sigara, mvuta bangi. Mtu ambaye kutwa nzima anakaa anavuta mioshi tu.
Siwezi kupelekeshwa na mtu wa namna hiyo, na haiwezi kutokea, kwa sababu kwanza kila ninachokifanya najiamini na nina ulinzi mkubwa. Yeye ananichukulia poa, ananichukulia poa, ananiona mimi mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Nawaambieni wa Tanzania na nyinyi waandishi wa habari, fikisheni salamu. Mimi sio mtu wa kawaida. Nilimwambia msicheke, nilimwambia wawakilishi wake, maana yeye nasikia amesafiri na demu wake sijui na mtoto wake wa kulisi. Nilimwambia namsubiri arudi, atoke huko alikotoka, kesi ipelekeni mahakamani. Ndio niliwaambia wale mafande, pelekeni kesi mahakamani, naitaka kesi. Yes, ameleta hapa kituoni, mimi sitaki kituoni, ipelekeni mahakamani. Wakasema sawa, tunasubiri mwenyewe arudi, akisharudi hamna shida, kesi itaenda mahakamani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nikahangaikia dhamana, nikapata nina watu ambao walinihangaikia, watu wazito. Kuna mtu anaitwa Matiabo, tajiri mkubwa US Marekani, bilionea, Kinasa Msukuma, mabilionea unakwambia, sio huyo tajiri wenu mwenye malenji feki, malenji ya kugushi. Hapa nazungumzia mabilionea ambao wameweka pesa yao, kwa sababu hata dhamana yangu, ukitaka kujua kwamba watu walidhamiria ubaya, waliweka dhamana kubwa kwamba bila kulipa bilioni 1 mimi sitakiwi kutoka. Dhamana yangu imewekwa bilioni 1. Sasa kesi gani ya kumwekea Mr. Pimbi kwamba ili atoke kituoni dhamana ya bilioni 1? Kwa kesi gani? Eti nimechafua. Una brand wewe? Una brand, unaenda Kongo unafanya show kwenye uwanja wa bar, alafu unasema una brand. Unajua watu wenye brand. Kwa hiyo nitaka kuambia kesi iko mahakamani. Na hapa mnavyoniona niko full masinondo. Wengi mnaanza kustajabu, Pimbi amekuja kuwanga. Pimbi amekuja kufanya nini? Sijaja kuwanga. Popote napotembea natembea na ulinzi, na nina kamanda mmoja kutoka Cuba. Nina makamanda, sio kamanda, nina makamanda wametoka Cuba. Wametoka wapi? Cuba. Matajiri wangu wameniambia utalindwa. Wewe huwezi kuwaona hapa. Huwezi. Lakini sogea hapo ulipogusa tu hata shati, alafu utaona moto wake. Ndio utajua watu hawako kimasiala masiala. Unavyoniona hapa, nadhani unaniona, unapata majibu kamili. Sikutaka kuja nikiwa hivi, ila ni namna ya ulinzi, najilinda. Kwa sababu mnamfahamu huyo mlasigalapoli wenu, baba yake ni ustazi mkubwa, anapiga albadili. Mnamfahamu baba yake ni ustazi mkubwa, anapiga albadili, ni mchawi mkubwa. Hata kule alikotoka alitoka anawachawia sana. So si nyinyi hamjui kwa nini mlasigalapoli alitoka kule. Ni uchawi na ushirikina, ambao uchawi na ushirikina huo anao baba yake. Sasa mimi nimetoka selo naanza kusumbuliwa kwa njia zingine tena. Kwanza hata kabla